لا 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 لا. العلم أشرق بالهنا وأضاء في قلب المنى، وسقى الحياة سعادة، زدنا بحسن ربنا. العلم أشرق بالهنا وأضاء في قلب المنى، وسقى الحياة سعادة، زدنا بحسن ربنا. فخر لمن فينا يرى مجدا كبيرا قد سرى، نحن الأحبة في الدنا أفعالنا نبع جرى، وسعى الجميع إلى الكفاح حتى يتوج بالنجاح، من أول السعي ابتدى منهاجنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات
Sauti, sauti.
ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم والعفو منكم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laqad waqafna amamakum, hakika tumesimama mbele yenu, linaqra lakum, ili tuwasomeeni, shay'an min
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran. Asanteni sana. Hawa ni Rodha. Sasa wanaofuata ni hadith class 3. Wale wanasoma hadith wawe karibu.
Kaeni pale kwa line, nenda kwa line. Kwa line pale.
Class 3 hadith.
Kaeni kwa line. Wewe wasichana. Wewe. Nenda kwa pale. Sumeya, Sumeya. Njoo. Watatu wakae mbele, watatu wakae nyuma. Assalamu alaikum. Nendeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatun min madrasatil Fatihil Islamiyya waqafna amamakum linaqra lakum madatal hadith. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, asdaqur ru'ya, ukweli ndoto, bila ashari, ni zama la daku, atyabu sharabi, kinywaji bora zaidi, alhuluhul barid, ni kitamu tena baridi, aktharu adhabil qabri, wingi wa adhabu kaburini, minal bauli, kutokamana na mkojo. Inna sahibal maqsi, hakika mwenye kutoza ushuru, finnari, ataingia motoni. Inna khairal majalisi, hakika kikao bora zaidi, ausauha, ni chenye nafasi. La khaira, hakuna khairi, fi man la yudhifu, asiye munda mgeni. Ghanimatu majalisi dhikri, ghanima ya vikao ya dhikri, aljanna ni pepo. Annadamu tauba, huku kujuta ndiyo tauba. La taata, hakuna taa, liman lam yuti llaha azza wa jalla, asiyemtii Mwenyezi Mungu. Innaman nisau, hakika ya wanawake, shaqaiqur rijal, ndugu zao wanaume. Afshu salamati, toaneni salamu, taslamu, mtasalimika. Afdalu liibadati, bora zaidi ya ibada, huwa dua, nazo ni dua. Inna Allaha ghafurun, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehefu, yuhibbul afwa, apenda kusamehana. Inna husna la ahadi, hakika kuwa na huzuni wa ahadi, minal imani, ni miongoni mwa imani. La Ista'idda lilmauti, iandalie mauti, kabla nuzulil mauti, kabla ya kushukiwa na mauti. Amlika alaika lisanaka, umiliki hutawala ulimi wako. Khairu abwabil birri, bora ya mlango ya wema, sadaqa ni sadaqa. Addalu ala alkhairi, mwenye kujalia jambo la khairi, kafailihi, huwa ni kama alilolifanya. Qayyidul ilma, ifungeni elimu, bilkitabi, kwa kuiandika. Mudaratun nasi, kujua kwenda na watu vizuri, sadaqa ni sadaqa. Man ruziqa fi shay'in, mwenye kujaliwa riziki katika jambo fulani, faliyalzamuhu, basi ashikamane nayo. Qayyidu wa tawakkal, funga na utawakale. Idha asaata, pindi ukifanya ovu, fa ahsin, basi fatisha wema. Idha ahabba Allahu qauman, pindi Mola akiwapenda maumu, ibtalahum, kuwajaribu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauti.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, sayyidil anbiya'i wal mursalin, alladhi jaa bit-tauhid wad-din, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Sin sual. Kama arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Kiislamu? Jim jawab. Arkanul Islam, nguzo za Kiislamu, khamsatun, ni tano. Shahadatu, ni kukiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi. Alla ilaha, kuwa hapana jinsi ya mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad, Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa iqamu salati, na kusimamisha sala. Wa itau zakati, na kutoa zaka. Wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa hajjul baiti, na kuhiji nyumba. Man istataa, mwenye kuweza, ilaihi sabila, kuendea njia hiyo. Sin sual. Kama arkanul imani, ni ngapi nguzo za imani? Jim jawab. Arkanul imani, nguzo za imani, sitatu, ni sita. Antu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na malaika, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari khairi, na kadari ya heri yake, wa shari, na shari yake, minallahi ta'ala, kutokamana na Mwenyezi Mungu aliye mzuri. Ibtidai, Wassalamu alaikum wa afwa minkum. Shukran.
Wasichana piteni. Wewe. Wasichana piteni. Boys. Boys. Wewe.
Akhlaq class 4, kujeni. Akhlaq class 4. Tasomewa somo la tabia na mafunzo tabia, namna kuishi na wazazi, namna.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dhil mulki wal malakut wal izzi wal jabarut, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yuthbitu awliya'ahu 'inda al-fitani al-awasif wa ya'simuhu min al-mihani al-khawasif. Lahu al-asma'ul husna was-sifatil 'ula wa la yuhitu bihi wasfun wasif. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Duyufuna al-kiram, amamakum tullabu min madrasati al-Fath al-Islamiyya, nuqaddimu lakum ba'da ma qara'nahu min madati al-akhlaq. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Allahu jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba khalaqani, ameniumba mimi, warazaqani, na akaniruzuku mimi. La ilaha, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isipokuwa yeye. Aabuduhu, na muabudu yeye, wa asta'inuhu, na namuomba msaada yeye, wa uadhimuhu, na namtukuza yeye, wa ansuruhu, na namnusuru yeye. La uhibbu an yarani, sipendi anione mimi, haithu nahani, mahala aliyonikataza mimi, wala an yafqidani, na wala anikose mimi, haithu amarani, mahala aliyoniamrisha mimi. Annabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee. Inna Allaha ikhtara, hakika Mwenyezi Mungu amechagua, min bani Adama, kutokamana na manabii, anbiya, manabii, wajaala nabiyana Muhammad, na akamjalia bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma za Allah zimwendee na amani, khairahum, bora wao, wa khatimahu, na wa mwisho wao. Ana uhibbu sayyidana Muhammad, mimi nampenda bwana wetu Muhammad, lianna man tabi'ahu, kwa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wasichana, cheni hivi.
Tauhidi, tutasomewa tauhid, somo ambalo linampwekesha Mwenyezi Mungu, naeleza Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika na wowote.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin alladhi jaa bit-tauhid wad-din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Namshukuru Mola mlezi wa dunia nzima, rehema na amani zimiminike, si mwingine Nabii Muhammad sallallahu alaihi ajma'in wasallam.
Udhkur adadul anbiya warrusul ijmala, unitajie idadi wa mitume wote kwa jumla. Udhkur adadul anbiya warrusul ijmala, unitajie idadi wa mitume wote kwa jumla. Amma al-anbiya fahum 100,000 24,000. Ama mitume wote ni 124,000. Amma rusulu fahum 314 takriban, na waliotumwa duniani ni 314.
ماذا يجب أن نؤمن به وأن نؤمن بكل كتاب أنزله الله وبكل رسول أرسله الله وبملائكة الله وبقدره وخيره وشره. Tunaamini kwa kile kitabu aloteremsha Mwenyezi Mungu, kila mtume alotumwa na Mwenyezi Mungu, kila malaika wa Mwenyezi Mungu, na kuamini kadar, mazuri na mabaya yote yatokana na yeye.
Ma hiya shafaatu wa an yu'mina bi shafaati al-anbiya thumma as-siddiqina wa shuhada al-ulama was-salihin wal-mu'minina wa an yu'mina bi shafaati al-makhsusati bi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اذكر بعد أعماله صلى الله عليه وسلم وأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الأمة وجاهدوا في الله حق جهاده.
من هم أولاد النبي صلى الله عليه وسلم؟ هم القاسم وزينب ورقية وأم الكلثوم وفاطمة وعبد الله وأمهم سيدتنا خديجة وإبراهيم وأمهم سيدتنا ماريا القبطية رضي الله تعالى عنهم أجمعين.
من هم الأنبياء؟ هم آدم وإدريس ونوح وهود وصالح وإبراهيم ولوط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف وأيوب وذو الكفل وشعيب وهارون وموسى ويونس وإلياس وداود وسليمان وزكريا ويحيى وعيسى ومحمد صلى الله عليه أجمعين وسلم.
وبهذا السلام عليكم
ورحمة الله وبركاته.
Shukran, Mwenyezi Mungu awajalie kheri, awape umri mrefu. Tashukuru.
Rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laqad waqafna amamakum, hakika tumesimama mbele yenu, linaqra lakum, ili tuwasomeeni madatal lughati, somo la lugha. Ahla wa sahla wa marhaban bikum. Daraba amepiga, jalasa ameketi, kharaja ametoka, dakhala ameingia, kataba ameandika, qaraa amesoma, nadhala ameangalia, sakata amenyamaza, samia amesikia, alima amejua, fataha amefungua, rasama amechora, akala amekula, shariba amekunywa, shabia ameshiba, rakiba amepanda, nazala ameshuka, qama amesimama, nama amelala, jaa amekuja, sara ameenda usiku, qala amesema, daa ameita, rama ameachilia, raa ameona, masha ametembea kwa miguu, faria amefurahi, hazina amehuzunika, hafidha amehifadhi, shatama ametukana, ahada amechukua, saala ameuliza, labisa amevaa, laiba amecheza, baka amelia, safara amesafiri, min kutoka, ila mpaka, wana ma pamoja, la juu, aina wapi, kaifa Man, nani, fi, katika, ha, je, mata, lini, kam, ngapi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu awaongeze.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sual, mataharatu, ni nini utahara? Jim, jawab, hiya fi'lu ma, nako ni kufanya kitendo ambacho kwamba la tasihu salatu, haisihi sala illa bihi, isipokuwa kwa kitendo hicho. Kaizalatin najasati, kama kuondoa najisi, wal istinjai, na kutamba, wal wudhui, na udhu, wal ghusli, na kuoga, watayammumi, na kutayamamu. Sin sual, man najasatu, ni nini najisi? Jim, jawab, hiya damu, nazo ni damu, wal qai'u, na usaha, wal qaihu, na matapishi, wal khamru, na pombe, wal kalbu, na umbwa, wal khinziru, na nguruwe, walabanul hayawani alladhi, na maziwa ya mnyama ambaye kwamba la yukalu lahmuhu, hailiwi nyama yake, wama kharaja minas sabilaini, na kilichotoka kutokamana na njia mbili, illa almaniya, isipokuwa mani, fa innahu tahirun, hakika mani hayo ni tahara. Walmaitatu, na maiti, wa sha'ruha, na nywele zake, wa adhmuha, na mifupa yake, illa maitatal adamiyi, isipokuwa maiti ya mwanadamu, wasamaki, na samaki, waljaradi, na panzi. Sin sual, kaifa tatuhuru najasatu, vipi hutahirika najisi? Jim, jawab, yughsalu mahalluha, huoshwa sehemu yake, bilmai tahuri, kwa maji tahara, hatta tazula raihatuha, mpaka iondoke harufu yake, walaunuha, na rangi yake, wa ta'muha, na utamu wake, illa najasatal kalbi wal khinziri, isipokuwa najisi ya mbwa na nguruwe, wa jildal maitati, na ngozi ya maiti. Wa nahnu talabatu safi thalith al-ibtidai. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran pia. Mwende mwende haraka muondoke hapo. Tasikia kwa maneno ya Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili, tafsiri maana yake. Tasomewa tafsiri class 2. Takuja hapo kwa jukwaa watusomee tafsiri, tafsirul Qur'an.
Wewe piteni. Wewe,
Qur'ani, kisha tujue maana yake, Mungu anasema kitu gani na Mungu anakusudia kitu gani ndani hizo aya.
Wasichana, sogeni.
Wewe. Songa hivi.
Wewe.
Mimi leo napata like. Abange wote wako wanajua. Abange wote mimi. Abange wote. Ingia hapo katikati. Hebu songa mbele. Songa huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talamidun min madrasati Fatih al-Islamiyya lifasli thani waqafna amamakum linaqra lakum tafsir al-Quran bil-lughati al-arabiyya was-swahiliyya. Naqulu lakum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Suratul Fatiha. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Ar-Rahmani, mwingi wa rehema, Ar-Rahim, mwenye kurehemu. Alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Rabbil alamin, Mola mlezi wa viumbe vyote, Maliki, mwenye kumiliki, Yaumiddini, siku ya malipo, Iyyaka na'budu, wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu tunakuomba msaada, Ihdina, tuongoze, as-sirata, njia, al-mustaqim, iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale waliowaneemesha, ghairil maghdubi alayhim, sio ya wale waliokasirikiwa, wala dhalin, wala waliopotea. Suratul Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, sema, a'udhu, ninajikinga, birabbin nasi, kwa Mola mlezi wa wanadamu, malikin nasi, mfalme wa wanadamu, ilahin nasi, Mungu wa wanadamu, min sharril waswasi, anayetia wasiwasi, al-khannas, mwenye kurejea nyuma, alladhi yuwaswisu, anayetia wasiwasi, fi sudurin nasi, katika nyoyo za watu, minal jinnati, kutokamana na majini, wannas, na wanadamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Leta mic.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala ibadillahi alladhina istafa. Nashukuru Mola mlezi wa ulimwengu, rehema na amani zimwendee Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa mitume vyote, ambaye ametupa dini na tauhidi nzima.
Udhkur ahamu ma ghazwatil Khandaq, nitajie muujiza iliyotokea katika vita vya Khandaq.
Dhuhuru qadiyatu ishtaddat alayha fanada sallallahu alayhi wasallam alayha almaa faadat kalkhatibi la turaddu fasa wala masaka. Muujiza uliotokea mawe kuwa mgumu mpaka maswahaba kuyataka kuvunja, na Mtume akayamwagia maji akayafanya kama mchanga. Albarakatu fi tamri Na'mani wa fi khubzi Jabirin wa shuwaihati. Na Mtume aliomba shamba ya Na'man na tende yake ikapata baraka, na Mtume kuyasafisha na mkate mdogo wa Jabir na nyama choma ya Tabaraza Ali Rahma Umaru ibn Abdul. Vita ya kupigana kwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma, adui wa Mwenyezi Mungu Abdurrahman ibn Abdul.
Man hum khulafau rashiduna, ni kina nani makhalifa waongofu? Wa kam muddatu khilafatihim, ni muda ngapi walioongoza? Hum Abu Bakari Siddiq, naye ni Abu Bakari Siddiq, wa Umar Faruq, na Umar Faruq, wa Ali wa Uthman Dhannurain, na Uthman Dhannurain, wa Ali al-Murtada, na Ali al-Murtada, wa Hasan Sib, na Hasan Sib radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao. Wa muddatu khilafatihim, na muda walioongoza 30 aman, mwaka 30, kama nassa alhadith, kama inavyosema hadithi. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye aliyejua zaidi.
Man huwa Sayyidina Muhammadin, ni nani bwana wetu Muhammadin? Arabiyan Aramika, naye ni Mwarabu na Mquraish, ala min nasi kafatan, na kubashiri pepo, wa bashiran wa nadhira, na kuwaogopesha na moto. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Mungu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anataka waingie wote, mimi naweka kupiga nyingine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan ustadh. Kumbe waletea wazao wazee.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi anzala al-Qur'ana bilisanil arabiyya, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidina ajamiyyati wal arabiyya wa ala alihi wa ashabihi alladhina fuddinu fi sharqiyyati wal gharbiyya. Amma ba'd, nahnu talabatul ilmi fi madrasati Fathil Islamiyya, waqafna amama wujuhikum radiyatan mardiyya linaqra lakum maddatal lughatal arabiyya min tariqil as'ilati wal ajwibati. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaikum, amani juu yenu.
Wa rahmatullahi, na rehema za Mwenyezi Mungu, wa barakatuhu, na baraka zake.
Hal indakum midya'u, je, mko na redio?
Naam, inda akhuna, ndio yuko nayo ndugu zetu, midhyau saghiru, redio ndogo.
Hal tastami'una ilayhi, je, munasikiliza hiyo redio? Kulla yaumin, kila siku.
Naam, nastami'una, naam, nastami'u ilayhi, ndio tunasikiliza hiyo redio, wanastafidhu minhu, na tunafaidika naye.
Wamadha tastafiduna minhu, na ni kitu gani munafaidika nayo?
أستمع إلى القرآن الكريم Tunasikiliza Qur'ani tukufu, wala akhbari, na habari, wa ghairihi, na mengine yasiyokuwa hayo.
Hal yujiduna al-lughata al-arabiyya? Je, mnajua vizuri lugha ya Kiarabu?
Na vipi tusipende na hiyo nayo lugha Sayyiduna Muhammad, ni lugha ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rehema za Allah zimshukie na amani.
Ya ikhwatuna, ewe makaka zetu, iqra'u lana, tusomeni sisi, baadhi la af'ali, baadhi ya af'ali, min al-madi, kutokamana na fi'il al-madi, ila al-mudari, mpaka fi'il al-mudari, wa ila al-amri, na mpaka fi'ilul madhi, kitendo kilichopita, fi'lul mudari, kitendo kinachoendelea, fi'lul amri, kitendo cha kuamrisha. Dakhala, ameingia, yadkhulu, anaingia, udkhul, ingia, shariba, amekunywa, yashrabu, anakunywa, ishrab, kunywa, samia, amesikia, yasma'u, anasikia, isma', sikia, kataba, ameandika, yakutubu, anaandika, uktub, andika, rakiba, amepanda, yarkabu, anapanda, irkab, panda. Ya akhwatuna, enyi madada zetu, iqra'na lana, tusomeni sisi, qad fil fi'lul madhi, qad, katika fi'lul madhi, wa nahwaha, na mifano yake. Qad, hakika, al-fi'lul madhi, kitendo kilichopita. Qad kharaja Muhammadun, hakika ametoka Muhammad, minal madrasati, kutoka madarasa, wa qad dhahaba ila al-hadiqati, na hakika ameenda mpaka shambani. Qad fuzna fil imtihani, hakika tumefaulu katika mtihani. Laqad waqaftu amama al-ustadhi, hakika nimesimama mbele ya mwalimu. Wa qara'tul Qur'ani, na nikasoma Qur'ani. Hada, assalamu alaikum wal afwa minkum, shukran.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi tena katika somo inaeleza sheria, ambalo kwamba somo la fiqhi inaeleza sheria namna ya kutawadha. Uislamu unatakikana mambo gani? Ndio shekhe, ndio sasa tutawapea class 5 watusomee somo la fiqh.
Pita hivi kidogo.
Ulikuwa umekata?
Sijakata.
Unajikata yenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu talibatan min madrasatil Fathil Islamiyya fil fasl al-khamis al-ibtidaiya. Naqra'u lakum madatul fiqh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Kam ahkamul islami, ni ngapi hukumu za Uislamu?
Ahkamul islami khamsatun, hukumu za Uislamu ni tano. Alfardhu ni faradhi, wasunnatu na sunna, walharamu na haramu, walmakruhu na makruhu, walmubahu na mubah.
Mal fardhu, ni nini faradhi?
Wama yutabu failuhu, nayo ni anayopata thawabu mwenye kuitenda, wa yuaqabu tarikuhu, na ataadhibiwa mwenye kuiacha.
Mal sunnatu, ni nini sunna?
Hiya ma yutabu failuha, nayo ni anayopata thawabu mwenye kuitenda, wala yuaqabu tarikuha, na hataadhibiwa mwenye kuiacha.
Mal haramu, ni nini haramu?
Wama yutabu tarikuhu, nayo ni anayopata thawabu mwenye kuiacha, wa yuaqabu failuhu, na ataadhibiwa mwenye kuitenda.
Mal makruhu, ni nini makruhu?
Wama yutabu tarikuhu, nayo ni anayopata thawabu mwenye kuiacha, wala yuaqabu failuhu, na hataadhibiwa mwenye kuitenda.
Mal mubahu, ni nini mubah?
Hiya ma la yutabu failuha, nayo ni asiyopata thawabu mwenye kuitenda, wala yuaqabu tarikuha, wala hataadhibiwa mwenye kuiacha.
Kam aqsamul faradhi, ni ngapi vigawanyiko vya faradhi?
Alfardhu qismani, faradhi ni aina mbili. Fardhu aini ni faradhi ya lazima, wa fardhu kifayati, na faradhi ya kutosheleza. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapata kidogo burudisho kidogo, taimbiwa kaswida. Sisi tunaita kaswida, wengine wanasema nashidi. Hizo ni nyimbo mbili tofauti. Kuna salawat, kuna dhikri, kuna kaswida, kuna nashid, vitu tofauti. Sasa lakini yote ni zile zile sifa moja za Mwenyezi Mungu, sifa za kumtaja Mtume. Wale wa kuitikia waje wakae hapa. Class 1 mpaka class 3 kujeni hapa. Mkae chini hapo mwitikie.
Kaeni hapo chini. Wewe kaeni chini hapo, kaeni chini. Kaeni chini.
Class 1 wale wanaimba mpaka class 4.
Wewe.
Kujeni hapa. Kaa chini. Wewe, kaeni chini tukimbilie time. Tunataka kucover time hapo. Njoni mkae chini mwitikie. Songeni mbele.
Chukua mic wewe.
Husna.
Wewe chukua mic Wewe.
Ingia hivi.
Hapo sawa. Wewe, acheni wewe.
Ali ya Nabi Ali ya, Ali ya Nabi Ali ya, Ali ya Nabi Ali ya, Ali ya Nabi Ali ya. Amli Fatima, wala baba wala mama. Amli Fatima,
Wake umati umepotea, alia.
Na swala tumeziacha, misikiti twaipita. Na swala tumeziacha, misikiti twaipita. Kwa ngoma na tarumbeta, na wala hatuna haya. Kwa ngoma na tarumbeta, na wala hatuna haya. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea.
Alia, alia. Sauti.
Alia, Nabi alia.
Alia. Sauti.
Nabi alia. Alia, Nabi alia. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea.
Alia. Twazini na hofu kihofu, na kisha tukajisifu. Twazini pasi na hofu, na kisha tukajisifu. Na mengineo machafu siwezi kuwatajia, na mengineo machafu siwezi kuwatajia. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake, umati umepotea.
Alia, alia, Nabi alia. Sauti.
Alia, Nabi alia. Alia, Nabi alia. Alia, Nabi alia. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Amlili Fatima, wala baba wala mama. Alia umati wake, umati umepotea. Alia umati wake,
umati
umepotea.
Alia.
Tumeidharau dini pasi na kuidhamini.
Wewe.
Tumeidharau dini pasi na kuidhamini. Tumetii shetani, hakuna alingatia. Tumetii shetani, hakuna alingatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Tasomewa somo la nahau, somo wazungu wanaita grammar. Grammar, somo la nahau, somo la mifano. Naeleza mifano, mifano ile inatakiwa kuribiwa, inafaa kuletwa maana yake ni fi'il gani, fi'il madhi ama fi'il mudhari ama fi'il amri. Naeleza hivyo kwamba hivyo vitendo vinaribiwa kwa lugha ya Kiarabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi dhil mulki wal malakut wal izzi wal jabarut, lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, yuthbitu awliya'ahu indal fitani rawasib wa ya'simuhum minal mihani rawasib, lahul asmaul husna was sifatil ula wa la yuhitu bihi wasfun wasif. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurril mayamin wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Duyufuna al-kiram, amamakum min Madrasatil Fatih al-Islamiyya, nuqaddimu lakum ba'da ma qara'nakum min maddati an-nahwi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum bil istima'. Qara'a fi'lu madi mabniyu ala al-fathi. Qara'a fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li ta'addur. Qara'tu fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li sukuni al-arid wa ta'u damirul mutakallim fa'il. Qara'ta fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li sukuni al-arid wa ta'u damirul mukhatabi fa'il. Qara'na fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li sukuni al-arid wa na'u damirul mutakallim wa ma huwa ghairuhu fa'il. Qara'tuma fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li sukuni al-arid wa ta'u damirul mukhatabin fa'il. Wal mimu harfu madi wal alifu harfu dallu ala tatniya. Qara'tum fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li sukuni al-arid wa ta'u damirul mukhatabina fa'il. Wal mimu alamatu jam'u dhukur. Qara'tunna fi'lu madi mabniyu ala fathati muqaddarati li sukuni al-arid wa ta'u damirul
قرأوا فعل ماضي مبني على فتحة مقدرة لحركة المناسبة، والواو ضمير جمع فاعل. أقرأ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنا. تقرأ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. نقرأ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن. يقرأ فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره هو. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mungu awajalie kheri, awajazie kheri. Lugha nne class 5. Lugha nne class 5. Lugha nne class 5. Sijui ingine lugha afuri, lugha nne tutasomewa tafsiri ya Quran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أمامكم تلاميذ من مدرسة الفتح الإسلامية في الفصل الخامس الابتدائي، نفسر لكم القرآن الكريم بالأربع اللغات
العربية
Waswahilia.
والإنجليزية.
والبورانية. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
In the name of Allah, the most gracious, most merciful.
Rabbiitiin jalqabata addunyaa namni rahmatu غير والمؤمنات رحمة الرحمن.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
The most gracious.
Rabbii guddaa rahmata. علم القرآن.
Amefundisha Qur'ani.
It is he who has taught him the Quran.
Rabbi haa Qur'aan nan barsiise. خلق الإنسان.
Ameumba mwanadamu.
He has created man.
Kanam uume. الشمس والقمر بحسبان.
Amefundisha kunena.
And he has taught him intelligent speech.
Dubbachuu nan barsiise. الشمس والقمر بحسبان.
Ameweka dunia kwa ajili ya haki.
And heaven he has laid her, and he has set up the balance of justice.
Samaa'in tolfuudhee ammallee kaa'e. والنجم والشجر يسجدان.
Na miti midogo na mikubwa, jua na mwezi huenda kwa hesabu yake.
And the sun and the moon follow courses exactly.
Jiila hisaabaan deeman. السماء رفعها ووضع الميزان.
Jua na miti midogo na mikubwa mnyenyekea Mwenyezi Mungu.
And the herbs and the trees both like bow in adoration.
Guddaa Rabbii sujuudan. ألا تطغوا في الميزان.
Na ameweka dunia kwa ajili ya haki.
And the heaven he has raised her, and he has set up the balance of justice.
Harki isaanii dabarra ثم والوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ili msidhulumu katika kupima.
In order that you may not transgress, do balance.
والأرض وضعها للأنام.
Basi pimeni kipimo kwa haki wala msipunguze mizani.
So establish weight and do not short the balance of justice.
ميزانك دسبي محمد الرسنا. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Na ardhi ameweka kwa ajili ya viumbe vyake.
It is he who has spread out the earth for his creature.
Lafallee hin diriirse waan inni uume. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salam. Tunasema hivi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatun. Ar-Rahman.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
The most gracious.
Rabbiin guddaa rahmata. Allama al-Qur'an.
Amefundisha Qur'ani.
He has taught him the Quran.
Rabbi Qur'an nan barsiise. Khalaqa al-insaan.
Ameumba mwanadamu.
He has created man.
Nam uume. Allamahu al-bayaan.
Amefundisha kunena.
It is he who has taught him the intelligent speech.
Ka dubbachuu nam barsiise. Ashamsu wal-qamaru bihusbaan.
Jua na mwezi huenda kwa hesabu yake.
The sun and the moon follow courses exactly.
Aduuf jiillee hisaabaan deema. Wannajmu washajaru yasjudaan.
Na miti midogo na mikubwa humnyenyekea Mwenyezi Mungu.
And the herbs and the trees both like bow in adoration.
Muki xiqqaaf guddaan Rabbii sujuudan. Wassamaa raf'ahaa wada'a al-miizaan.
Na ameweka dunia kwa ajili ya haki.
And the heaven he has raised her, and he has set up the balance of justice.
Samaa illee ol fuudhee ammallee hin kaa'e qixxuma. Allaa taxghaw fil miizaan.
Ili msidhulumu katika kupima.
In order that you may not transgress do balance.
Akka isan sirri hin dabarre qixxummaa isati. Waaqiimu alwazna bilqisti walaa tukhsiru almiizaan.
Basi pimeni kipimo kwa haki wala msipunguze mizani.
So establish weight and do not short the balance of justice.
Miizaana iktasabi ma ammallee hin hir'isina. Wal arda wada'ahaa lil anaam.
Na ameweka ardhi kwa ajili ya viumbe vyake.
It is he who has spread out the earth for his creatures.
Lafa illee hin diriirse waan hin uummeetiif. Fiihaa faakihatun wannakhlu dhaatul akmaam.
Na kitu ambayo iko kwa dunia ni tende na mitunda.
Then is fruit date palm producing spark.
Laf keessa wanti jira matunda tende. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Tunakaribisha, tunawakaribisha.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahnu tullabu, sisi ni wanafunzi, fi sanati rabia, katika mwaka wa nne, nukadimu lakum, tunawaletea ahaditha sharif, hadithi tukufu ya Mtume. Alhamdulillahi alwahidul ahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimwendee, udhkuru mahasina mautakum, nitajieni mazuri ya maiti yenu, wakufu an masawihi, na ufiche maovu yao. Muslimu Muislamu, man salima almuslimuna, ni kupeana amani Muislamu mwenzi, min lisanihi, kutokamana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Man abtaa amaluhu, mwenye kuharibikiwa na amali yake, lam yusri hasabuhu, haezi enda mbele na familia yake. Kulu taama, fanyeni chakula baridi, fa inna alhara, kwa kuwa chakula moto, la barakata fiha, haina baraka ndani yake. Abiru sema ukweli, wa in kana murran, japokuwa ni uchungu. Laisa alghina, hapana tajiri, an kasratil aradi, ni kuwa na pesa nyingi, walakin alghina, na lakini utajiri, ghina nafsi, ni utajiri wa moyo. As-salatu imaduddini, sala ni nguzo ya dini. As-salatu miftahu kullu khair, sala ni ufunguo wa kila heri. Sumu tasihu, chungeni mtapata afya. Walaikum bilqanaati, kutosheka, fa innal qanaata, kwa kuwa kutosheka, malu la yanfaddu, ni mali yasiyopotea. Alimu yuntafau bihi, mwanachuoni mwenye faida, khairan, ni bora zaidi, min alfi abidin, kuliko watu 1000 ibada. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Tasomewa shukran pia. Mungu awajalie kheri, awajazie katika mizani za wazazi wenu kheri.
Na nyinyi pia. Class 2.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yula kule. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wahidil ahad, wassalatu wassalamu ala sayyidis sanad wa ala alihi wa sahbihi dhawil ulubi wal madad. Amma ba'd, laqad waqafna amamakum linaqra lakum madata tauhid.
Wewe.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Abda'u bismillahi warrahman wa birrahimi daimil ihsan. Walhamdulillahi qadim awwalin al-akhir al-baqi bila ta'awul. Thumma salatu wa salamu salma ala nabi khairil man qad wahab wa jaizu sabihi wa man tabi'i dinil haqqi ghaira mutad. Wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rif min wajibin lillahi 20 nafsi. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifu lil haqqi bil idrak wa qaimu ghani wa wahid wa hayy qadirun muridu alimun bi kulli sami'u lil basiru wal mutakallimu lahu sifatu sab'atun tantadi fa qudratun iradatu sam'u basar hayatun ilmu kalamun istam fajaizu bi fadlihi wa adlihi tarku li kulli mumkini. Arsala anbiya dawi fatah bisidqi wa tahqiqi wal aman wa jaizu fi haqqihim min aradi bi ghairi nafsi ismatuhum kasairil malaika wajibatu wa fadalul malaika wal musta'inu كل واجب فاظفر بخمسين لحكم واجب تفصيل 25 لك كل مكلف فحقد واختار هم آدم إدريس نوح هود صالح وإبراهيم كل وإسماعيل إسحاق يعقوب يوسف وأيوب شعيب هارون وموسى واليسع ذو الكفل داود سليمان إلياس يونس زكريا عيسى وطه عليهم الصلاة والسلام وآله ما دامت الأيام. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Suleiman Wario uko wapi? Takuja somewa hotuba ya Ramadhan, hotuba ya Ramadhan. Kabla ya hotuba somewa Qurani, alafu hotuba ndo tufunge.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna
وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم المفسدون ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يؤمنون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذين استوقد نارا فلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, Mungu akujalie kheri katika kila mwanaweza zile hatua. Tuko mwisho mwezi wa Ramadhani. Hotuba hii itatuelekeza katika mambo ambayo kwamba tunafaa kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama ni kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya adhikari, kufanya tasbih, mambo kadhaa ambayo kwamba ni mazuri mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani, kuwalisha wasiojiweza, kuwasaidia maskini na kufanya ambayo kwamba kuswali tarawih, wengine wakunywa vikombe vitatu, vinne, vitano, sita, saba ya uji, alafu anashindwa kuamka katika tarawih. Uji unamlalisha, akiamka ni saa 5 usiku, watu wameshaswali. Sasa tupunguze kunywa uji kwa wingi, kunywa nusu kikombe ili upate kuswali tarawih siku 30 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Karibuni mtusomee hotuba hiyo ya mwezi wa Ramadhani, alafu kimaliza hotuba nitampea Mwalimu Ali. Mwalimu Ali ataendelea, alafu yeye ndo anajua namna ya kuendesha huko mbele. Mimi nimekomea hapa, kila mtu ako na makamu. Makamu yangu ni hapa, mwisho ya hotuba, siwezi endelea mbele. Kwa haya machache nimeongea sana, samahani.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن تلاميذ من مدرسة الفتح الإسلامية في الفصل السادس الابتدائي أن نقرأ لكم خطبة في شهر رمضان.
Macho ni kuja mbele. Sio? Ama tosha hapo.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في هذه الجمعة. الحمد لله الذي شرف شهر رمضان وجعل الشهر خيرات والبركات، شهر الصيام والقيام.
Ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametukuza mwezi wa Ramadhan na akaifanya mwezi wa kheri na baraka, mwezi wa kufunga na kusimama.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه الذي أرسل الرحمة للعالمين وهدى به إلى صراط مستقيم.
Na inashuhudia kwa hakika Mwenyezi Mungu anaabudiwa, na inashuhudia Mtume Muhammad ni mja wake na mtume wake, ni kipenzi chake ambaye ametuma kwa ulimwengu wote na akamuongoza kwa njia iliyonyooka.
أما بعد، فيا أيها الحاضرون، إن شهركم هذا شهر العظيم، شهر تصب فيه الرحمات وتكثر فيه الطاعات والمبرات وتصفد فيه الشياطين وتفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران وتكفر آتاكم السيئات.
Ama baada ya hiyo, enyi mliohudhuria, kwa hakika mwezi huu ni mwezi mtukufu, mwezi inayomiminiwa rehma ndani yake na inayofunga mashetani ndani yake na inayofunguliwa milango za peponi na kufunga milango za motoni na kusamehewa maovu zenu.
فأكثروا من أعمال الصالحات وفعل الطاعات والمبرات، وأكثروا فيه من التوبات والاستغفار والدعاء، فإن الدعاء فيه مستجاب.
Na mfanye kwa wingi kusimama na kutaka msamaha, na mfanye toba na kufanya dua, kwani dua katika mwezi huu zinajibiwa.
لعلكم تفلحون. فصوموا في صيام. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلهم لعلكم تتقون.
Na mfunge saumu. Mwenyezi Mungu amesema, enyi mlioamini, kwa hakika mmelazimishwa kufunga kama ilivyolazimishwa waliokuwa mbele yenu ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu.
أكثروا من القيام، يغفر الله لكم الذنوب ويستر لكم العيوب ويتجنب فيه أكل الحرام والغيبات والنميمة والمقاطعة الأرحام.
Na mfunge saumu, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi zenu na atawasitiri aibu zenu, na mjiepushe na kula haramu na kusengenya na kukata uzazi.
الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمسة والجمعة إلى جمعة ورمضان إلى رمضان كفارة لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. رواه المسلم وكذلك ابن ماجه والترمذي بالسند الصحيح.
Imepokewa na Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, swala tano, juma hadi juma nyingine, Ramadhan hadi Ramadhan nyingine zinafuta madhambi ukijiepusha na madhambi makubwa. Amepokea Imam Muslim na Imam Ahmad na Tirmidhi kwa sanad iliyo sahihi.
وبهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان
يا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان يا شهر الغفران يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان يا شهر الغفران يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان يا شهر القيام يا رمضان. ومن كان جد يا رمضان
محمد ينجح يا رمضان. وفي كل وزن يا رمضان
فوزنك أنت يا رمضان. وهذا السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hotuba imetueleza vizuri vile mwenye kuyafanya matendo makubwa yaliyofuatia katika hotuba atakuwa amepata msamaha. Na katika mwezi huo huo kuna mambo yameelezwa, tuftahu abwabu jinan, hufunguliwa milango ya pepo, milango yote ya pepo hufunguliwa na hufungwa milango ya moto yote. Kwa hiyo ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebariki.
Mwezi ambao kwamba umemimina baraka ndani yake, mwezi ambao kwamba tumeambiwa ni rahma, mwezi ambao kwamba ni maghfira, mwezi ambao kwamba watu huepushwa na moto pia. Sasa tufanye bidii ndani ya mwezi wa Ramadhan, tufunge kwa uzuri, tuache namima, tuache kusengenya, tuache kula mambo ya haramu. Waambiwa mwenye kula haramu anajenga ndani ya tumbo yake, ama nyama kama ile inamea ndani ya mwili wake nyama, na nyama kama hiyo imepasishwa halali yake ni moto. Sasa tujichunge na kula haram katika mwezi kama huu wa Ramadhani, na tujiandae na kula mambo ambayo kwamba ni halal, ni mubah. Kwa kila ambacho kwamba utakula utapata thawabu. Na kila chakula unaweza ukala chakula ukapata dhambi, na unaweza ukala chakula ukapata thawabu. Watu watashangaa hapo, kwa vipi ni kule budaina alafu nipate dhambi, alafu nikule kita nipate thawabu, ni vipi? Unaweza kuingiza nia mbaya ya kukula upate nguvu uswali, hapo utapata thawabu. Ukaingiza nia mbaya ya kukula uende ukafanye zinaa, uende ukanywe pombe, na ile nguvu ambayo kama umekula ile chakula unapata dhambi. Sasa ndio katika wanazuoni wametueleza hivyo hiyo chakula unakula inaweza kukupa thawabu, na hiyo hiyo chakula inaweza kukupa dhambi. Kama vile nimetangulia kusema, hapa ndo mwisho wangu. Nakaribisha mwalimu wangu mkubwa, naye atamkaribisha Mwalimu Nur baadaye, lakini siwezi ongezea mbele kwa sababu sijui kitu gani yeye anajua anaongea. Mimi nitakomea hapa inshallah. Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo mpaka hapa nimefikia, Mwenyezi Mungu ajalie kheri na waongezee katika mizani zenu za kheri inshallah. Karibisha Mwalimu Ali, tafadhali, karibu sana katika mazungumzo haya inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Inshallah sitarefusha, wakati umeenda sana. Kabla sijaanza mazungumzo yangu, lakini atakuwa mafupi. Inshallah tumfanyie Fatiha Sheikh yetu Sheikh Umar ambaye alikuwa na sisi miaka hiyo yote, lakini kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda mbele ya haki. Inshallah tumsomee Fatiha moja. Inshallah Mwenyezi Mungu ampatie janna yeye pamoja na waanzilishi wa Madrasatul Fath wote. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Upande wa masomo inshallah tumemaliza. Kipindi cha kwanza imeisha. Sasa ile kipindi imebaki ni kipindi cha mazungumzo kwa dakika chache na kipindi cha kupeana zawadi. Yangu sitarefusha, nataka kuzungumza na wazazi wetu watukufu, watoto wetu, vile tunafanya juhudi upande wa shule, tufanye bidii ama tufanye juhudi upande wa madrasa. Kwa nini nasema hivi? Wale wanafunzi ambao kwamba leo wanahitimu wanachukua cheti zao ni watoto 17, lakini wakati walianza walikuwa na watoto wengi sana. Wakati walianza nursery ni zaidi ya 50. Kwa nini hawa watoto ambao kwamba wameanza watoto 50 hawezi kumaliza mpaka darasa la 6 wachukue shahada zao? Hiyo ni swali ambayo kwamba tunafaa kujiuliza sisi kama wazazi. Tufanye juhudi upande wa dini. Upande wa dini tuko na udhaifu mingi sana, lakini upande wa dunia tunafanya juhudi kwa hali na mali. Kwa hivyo tufanye juhudi vile tunafanya dunia juhudi, inshallah akhira yetu pia tufanye juhudi, kwa sababu ndio akiba yetu ya akhira. Tukifundisha watoto wetu dini, basi tumefanya jambo la khairi, jambo la maana. Na lingine inshallah utazungumzia na Wazazi, kuna wazazi ambao kwamba tumeambia wataongea niaba ya wazazi wengine kama wazazi wawili. Inshallah mengi yatazungumzwa na hao, na inshallah sasa nitakaribisha mwalimu mkuu aendelee na kualika wageni, waheshimiwa pamoja na wazazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaomba watoto wanyamaze kidogo, wageni waweze kuongea, tuweze kupeana cheti, certificates na zawadi ambaye ni kubwa sana iko hapa, Quran na mengine yote. Kwa hivyo inshallah taala tuwe tunanyamaza inshallah, tualike wazazi wawili, kisha kuna mashehe wetu, wote watafupisha. Wazazi wako na dakika 2 na pia mashehe wetu wako na dakika 3. Na inshallah taala kutoka hapa tutaweza inshallah taala kufungiwa na mgeni wetu rasmi Sharif Nasir, ambaye mtoto Sharif Abdinur, ambaye ni hii madrasa ni wakfu yao inshallah taala, ndio wanasimama tangu jadi. Nitachukua nafasi ya kupatia Abdi ambaye ni mzazi wetu aseme machache, dakika 2 inatosha. Kama sija control hii tutaswali maghrib hapa. Kwa hivyo inshallah taala kuna ujumbe wa wazazi aweze kupeana wazazi wenzake. Asante Abdi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo naona wanaume wamekuja kwa wengi, si ndio? Lakini wengi wanakaa kama wageni. Wazazi, babaro, akabisa nageni badada. Bon kana yatu. Arra wanaflaf gadufne amo wankara jarolete mangudo na watambua sana. Haja Dasarbo, Sharif, Mzee Sharif, Jaarse Muadin Duri, Khamsaji Duri, Mzee Wario Duba, tunawatambua sana mangudo tena. Ningependa kusema hivi mambo mawili. Ya kwanza kabisa ni fee ya watoto. Kweli madarasa yetu tunakuwa na dona. Dona ngamna. Dona ngamna. Dona te wazazi. Tafadhali wazazi tushikamane. Kama uko na balance, kama uko na balance ambaye hujalipa. Hata walimu wetu wamefunza watoto wetu mambo mazuri na pia wakatufunza. Hata wao wako na familia, wanalipa rent, wako na shughuli kama wewe, si ndio? Kama uko na balance, tafadhali kamilisha, kamilisha kwa siku moja ama mbili. Tafadhali. Na fee ni 500 mnajua, na hiyo inafaa kulipwa tarehe 5 kila mwezi, si ndivyo? Akkasuma waligalleeni tarehe 5 tafadhali besen ijoollee sun chelewin ijoollee yatima takabisa beta abbootiin of hin dandeenye. Sheikh Mohamed Nur Kuli ambaye ni msimamizi wa hii madrasa Jamia anasema ataongea kwa wale wajisaidii aweze wakajisimamia kabisa. Nam gartee dandeettii hin qabne hayatima ijoollee yatima guddisuu jiru haaf hin dandeenye gargaaranii waan yeroo waan tasaayyoo so yoo akkana nullee wazazi teen jajjabaachuu mal akkanumoo gammaddaniar ijoolleen tee barate nu barsiifte waan isin nu barsiif guliyyaana wazazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi napongeza madarasa hii tangu zamani, tangu maanzilishi. Mimi nasema marehemu Abdinur, Mungu apeleke yeye janna, sababu hii madarasa alisimama kwa ajili yake. Tunashukuru madarasa na walimu, mimi nashukuru. Kisha watoto pia nakamata neno yenu sawa sawa, na nashukuru kwa ajili ya mafunzo yenu. Vile walimu Sheikh Muhammad Nur, wallahi Yeye maanzilishi ya watoto, mtoto kuzaliwa hapa, Mwalimu Salesa mtoto nazaliwa hapa, yeye pia anasikia uchungu kwa kufundisha watoto. Watoto pia anakamata mafunzo yenu. Kwa hivyo mimi nasema kwa yoyote vile nashukuru. Mimi hapana iko maneno mingi nasema, kazaneni kufundisha dini, hasa wasichana, wazazi ya Marsabit, wasichana wasome, vijana wasome, wasome kabisa. Hii dini kama nasoma naelewa, ndio mambo mabaya yote dini ndio nazuia, mambo mabaya yote dini ndio nazuia. Kwa hivyo somesheni watoto ili tuepuke juu ya kitu mbaya.
Mzumu.
Neno ya pili mnasema walimu, mnashukuru juu yenu, juu ya mafunzo yenu na fundisha vizuri. Tangu zamani, tangu naanza hii madarasa, mimi kuja namna hii tu hapo. Alafu madarasa hii alikuwa ni vile ninasema anapeleka watu mingi
Yure mata ambaye naho ya kufanya na wahawakindu kuti
nakwenda kuandika kazi ya serikali, kazi ya NGO, kazi ya nini.
waba tuide nchuchuto
Watu wengi ambaye wamesoma hapa kama Sheikh huyu nasomia saa hii, Sheikh Juma.
eh.
Kwa hivyo mimi nasema watu mingi walienda kwa masomo.
Kama ni mwenye elimu na mama Tahir hapo na mama Tahir.
Kwa hivyo nasema asante sana, mimi kama iko maneno mingi. Sheikh Ali Salesa na Sheikh Muhammad Nur, mtoto nazaliwa kwa mkono yangu, sema asante sana Sheikh Juma.
Inshallah nudura buri, barakallahu fi, jazakallahu khairan. Ijoollee som mzungumzaji ni Sharif.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mzee baba yetu Alhaji Aden Sarbo, imamu wetu wa zamani, mheshimiwa wetu Sardia, wazazi, assalamu alaikum. Tuna furaha sana leo tena kuwa na hafla hapa, lakini kwa sababu ya muda nitakuwa na mambo mawili tu kusema. Moja ni mambo ya wanafunzi wanaanza wakiwa watoto 50, mwalimu alisema, alafu wanaenda wakifika mwisho wanakuwa watoto 15 namna hiyo. Kwa hivyo wazazi, tafadhali tutie bidii tuone namna gani watoto wetu wanaendelea, wanaenda kumaliza hiyo hapo mpaka wakuwe 50 ama zaidi wamalize. Ya pili, mambo ambayo ndugu yetu mwanafunzi wa hapa, nimefurahi sana kuona product ya Madrasatul Fathi wako hapa. Hii ni furaha kubwa sana, na ile kitu wametajia ni hali ya classes yetu ambayo vile iko, na wazazi wengi wanajua hii madrasa haina sponsor, ni wazazi wanachanga changa kidogo, tunaendelea namna hiyo. Lakini yale ambayo wamesema tutachukua kwa makini, tutashauriana tuone namna gani tunaweza kusaidia tuwe na modern classroom. Kwa labda wazazi mahali mnahitaji kuwaeleza, hii madrasa yetu iko na nini wakfu hapa ambayo inachangia rent kidogo, hiyo ndio inachangia salary ya walimu na wale well wishers wanasaidia. Lakini sasa tutakaa kwa sababu tuko na product alhamdulillah ya Madrasatul Fathi, tutakaa tushauriane tuone namna gani tunaweza kusaidia hii madrasa yetu inshallah. Kwa hivyo kwa haya machache, wazazi wetu tumefurahi sana. Mwezi wa Ramadhani inakuja, wale watoto ambao wamemaliza kusoma hapa, tafadhali mtie bidii, muwe mnatusalisha katika misikiti yetu, muwe mfano mzuri kwa jamii yetu, ili watu waweze kuona watoto wa Madrasatul Fathi wanafanya jambo mzuri. Kwa haya kimachache, alhamdulillah, nimewashukuru sana. Shukran maalim.
Inshallah sasa ni.